Hi guys, najua mmenimiss. Leo ni Monday na nimefurahia pia mimi kuwa hapa. Nawapenda sana na kama kawaida mnavyoona tuko airport tunaelekea UK. Na mimi ni kama nani nilisema lazima niwabebe. Wabebe. Skido, wabebe tusikie tata. Anyways, nilisema lazima niwabebe tuende UK. Sasa tuko kwa ndege. Tunataka kupanda juu alafu tushuke on the other side. Twendeni pamoja.
Hii
2 years ago nilienda na nyingine mpya safi nzuri kweli ya hii ya
UK. Hii nakaa ingine nilienda nayo Kisumu.
hii ya UK.
Wase mmeona SGR ya UK, unasikia ile sauti inatoa?
Nakwambia.
Zu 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 nini? Ni kama house inaitangwa aje, hosepipe.
House pipe ya. Sasa Ruth unaweza chukua sasa.
Nachukua sahi. Acha niachukulie wase wangu wa huku Germany niwapeleke huku UK. Ona kaweather kanakuwa kapoa saa zenye tumeenda.
Si ndio?
Hadi hizi barabara za ndege kwani ziko na mapotholes?
Nakwambia hii nao hapana. Hii
Hawa ni ndege yetu inazisikia.
ndege yetu
Sikia.
inatetemeka kweli, si ndio?
We?
Hii hapana. Hii hata
Hiyo ni kama zile mathri za Githurai za kitambo. Sasa hii ndio mi nakuanga my favorite part.
hii ya kwenda juu.
Unaona kwenda mbio alafu inapanda juu. Imeanza kupanda. Ama tuko chini bado?
Bado tuko chini.
I guess tuko chini bado. Mtu anasikianga kwa miguu saa hii iko juu.
Sasa
We.
bye Jerumani.
Bye bye Germany. See you UK. Umesikia ako?
Good afternoon, my name is Jen and I'm the flight manager, and it's my pleasure to welcome you Special welcome to those of you returning from our executive club and those of you joining from our One World Alliance partners. May I remind you to keep your seatbelt fastened whenever you're seated, and it must remain securely fastened whenever the seatbelt sign is on. When opening the overhead lockers, please take care as items may have moved and could fall out and cause injury. As a reminder, smoking, including e-cigarettes, vaping and the use of other smoking devices, is not permitted at any time whilst on board. This includes the toilets, which are fitted with smoke detectors. In-seat power is available within your seat area and will be ready for use once the seatbelt signs have been switched on. We are about to start our onboard service. If you have a food allergy or would like information on specific allergens, then please contact any member of crew.
So by the way, leo wasee nimetravel bila makeup, eh? All natural. Ooh, anyways, msee anaona tu venye nimebeat, but it is what it is. Lakini kucha lazima ningewaonyesha, eh? Kama kitu ni mzuri, naambia mwalimu wa math.
Donate to a charity partnership, Flying Start.
So guys, kama mnavyoona hapa juu ilikuwa short flight, tulipewa two snacks, tulipewa maji yenye mnaona hapa na inakuwa tu sawa, inakaa tu natural, normal natural water. Alafu tukapewa hizi pretzels. In Germany you call them pretzels. I don't know how they pronounce them here in the UK. Alafu
Hii ndio wanaitanga above the clouds. Na inakaanga supu, mtu anakaa ni kaa kadiver haezi kufa.
Na hata unaweza lalia hapo.
Anaweza lalia hapo, zinakaa tu nini, zinaitwa aje?
Tena shukisha shukisha sisi hapa.
Atushukishe tupige picha hapo juu. Inakaa cotton.
Yeah.
Ndio sasa tuone tukienda below the clouds.
Ndio.
The captain has now switched on the fasten seatbelt signs as we will shortly be landing into London Heathrow Terminal 5. Please now return to your seat to make sure that all your personal belongings are safely put away in the overhead lockers or under the seat in front of you. Customers sitting in a front row seat or in an emergency exit rows to place all items in the overhead lockers, leaving the floor area around your seats completely clear. Please check that your table is folded away, you're seated in the landing position with the armrest down and your seat.
Eh?
Dirisha.
You may continue to use handheld electronic devices for
Ati imefanya?
Dirisha ama tufanye nini?
landing. This must be held securely or placed into a pocket.
Tufunge hii, tupandishe hii.
Larger items, including laptops, must be now switched off and stowed away safely. Please also take a moment to remind yourself of your nearest exit and study the safety card in your seat area.
Ati tufungue dirisha.
In the event of an emergency, leave all hand baggage behind.
Nani,
Thank you.
niko sure chini ya clouds kuna ni kucloudy.
Kuna
Labda hakuna jua. Hizi clouds zote zinakaa huku chini. Hebu angalia sly nje. Unaona nje? Inakaa mlima saa hii.
Hebu angalia
Hii yote ni mvua. So wanasemanga ni mvua.
Inanika ile nini? Inaitwa mist. Ama
Naweza imagine chini ni baridi iko. Juu kama tuko tunashuka na bado tunaona hizi clouds zote. Sasa hii ona. Umeona hiyo? Oh my God. Oh, sahii tunazi go through katikati.
Ya SGR ya UK.
Sahii SG hata mtu haoni kitu kwa kamera. Karibu nifikirie mi ndio nimeguza focus. Hey, sahii tumechapa na UK ni kusukuu. Yenyewe kila mtu anaona, for me it's my first time in UK. Nyinyi mko na bahati mumetembea.
Ndio.
Watu wa futasi wanabambika. Sinasikia kuna hizo magames ama hakuna watu wa football.
Eh.
Kwanza ile inakaa kaa ni nini moja, hiyo field yao moja.
Yeah, ni congested hii place.
Unaona ka
Ayaya, na huku kuna Hochgebäude mingi. Unajua Germany?
huku unaona kabati pale katikati na nyoka.
Ah ah. Mi naona maizi ma high building.
Yeah.
Unajua Germany hakunanga mingi hivi. E, kwanza pale panakaa poa.
Wow.
Huku ni wapi sasa?
Sasa ndio nasikianga hivi.
Jukani, ndio ile bridge, ile ndio London Bridge. Unaiona Sly
Wapi?
pale?
Iko wapi?
Si
Come.
Oh yeah.
London Bridge iko na kakitu kingine kanazunguka zunguka hivi.
Hey, this place is nice. Na ni kubwa, lakini kama bado tunaenda 10 minutes hata tuko UK already. Labda tuko place ingine. Sahii tumeingia huku kwa maclouds tena. Sasa hata pilot anaona aje surely. Nimesikia kamrio.
Ya ndio hiyo.
Iko wapi?
Ndio hiyo
Iko wapi?
Mi sioni hiyo ni bridge ume.
iko na hapo hiyo kuna kazunguka hapa kando.
Mi sioni bridge. Kwanza alafu naona wewe umeona bridge, Sly?
Thank you very much, cabin crew. If you'd like to take your seats now for landing.
Kadogo.
Eh, lakini high buildings huku ni mob.
Ndio ile huko.
Nini? Basi lazima zikuwe ni mingi juu mimi niliona, wewe, Tabitha ameona,
Kuona nini?
Sly ameona bridge.
Ile kubwa, ile unaona yenye iko nao huko.
Kuna
Sasa I hope tutaweza kutua na basi. Naweza penda.
Yeah.
Sahi kama saa ziko tusemeni twende.
Yeah.
Twende tu, si ndio?
Eh, before giza iingie. Hata kama ni sisi tutanini twende.
So vizuri soma.
Hata kaa ni kawana hour.
Eh. Hii ni maji ama ni maji.
Maji Bridge.
Leo tu ndio tuko na kachance.
Eh, leo imagine Sunday hakuna anything mtu anaweza fanya.
Doch, die Stadt things inaenda.
Sunday hata naona nikitoka kwa event
Basi inaenda.
Nasema Sunday mtu haezi ona anything.
A lot, yeah.
Si Sunday tuko kwa event bado.
Ah, by the way, yeah.
So kama ni kitu tunafaa kufanya leo. I wish angetafuta ndege ya saa 7.
Na sasa na venye Bernard alisema tufike kwa park 6.
Stadium ingine hapa.
Yeah.
Hii hapa. Na huku ndiko stadium zote ziko. Sile sijui makina Chelsea, Arsenal, zote zinakuanga huku.
Manchester iko Manchester.
Ah?
Oh, this was so beautiful, sio?
Oi, SGR ito.
Yes, yeah.
Oi, hebu tufikishe Mungu. Ah, ndio hii field ingine, lakini hii si ya futa, hii inakaa ya kitu ingine. Sahii mtu anaona kabisa.
Wako mpaka na makondoo katikati ya church.
Eh.
Ndio hii field unaona?
Hii sasa, hii ni hata hii si ya futa, hii ni inakaa kitu ingine.
Ya tennis.
Tennis.
Hiyo ndio tunaitanga touchdown.
Ndio hiyo.
Touchdown. Hiyo ungechukua sly ya TikTok. Tuki touchdown.
Sasa tuanze.
Touchdown. Hey, SGR yetu imetufikisha we.
Imefika slide down.
Ndio hiyo touchdown. Hoi.
What a smooth landing.
Yeah.
Imeland smooth.
Huku barabara za UK ni smooth. Wacha kusema ile imeland smooth. Za Germany ndizo zilikuwa na matorotoro.
Na Ujerumani barabara inalipiwanga steuer, imagine.
Umesikia hizo za kwetu venye tulikuwa tunafanya kuku kuku kuku. Angalia hapa venye hiyo wing imefunguka.
Really?
Kawaya kamoja tu kakakatika. It's over for us. Unaona venye iko na tuwaya twingi. Makanika and my engineers, mko wapi?
Hey guy, wasee hebu angalieni muone venye nimebeat. Wei, alafu saa hii ni time ya kushuka, so wale wako mbele ndio wanaanzia, alafu tukuje tukishuka shuka hivyo na lane. Hii ndege imebeat lakini huku ndani ama ni kamera.
So tunaenda kutafuta stage. Naenda kutafuta parking. Aki, I hope tutapata ya ndani, si hizi za basi.
Nini hiyo?
Stage.
Cabin crew, thank you.
Ni ya ndani.
Doors to manual and cross-check.
Ah, tumekuja ndani. Si unaona pale mbele nini?
Unataka kuonekana kakitu eh?
Tutembee. Hii ya kwenda kupelekwa kwa basi kwanza mtu akienda home saa zenye umebebanisha inapeanga mtu stress. Weather sio mbaya venye nilikuwa nafikiria.
No, si mbaya, nimeenda haraka sio?
Lazima ikae hivyo kesho.
Sly. Salimia watu.
Hey, hey, hey. We've just landed.
Ni ina stress mtu.
So guys, tulikuwa tunataka kwenda kuwee. In the UK they say wee. Sisi tulikuwa tunataka kwenda choo. So wacha nikasema niwatembeze huku choo za airport ya UK. Huku UK ndio hizo zinakaa hivi. Of course siwezi taka watu wajue na warecord. Ndio hizo choo, wacha tuone ndani pamoja. Ndio hiyo choo, unaona it's a typical choo. Choo. So wacha nifunge, ama mnataka pia kuona Ruth akienda choo. Anyways, hapa kwa exit ya choo tukaona kunauzwa vitu kadhaa, like kuna ka automat unaweza nunua Always, unaweza nunua condoms, Tic Tac, anything yenye unataka.
Pound.
Aibika.
Na hisi ni £1.
Yeah.
So how does it work?
But the combination though, huh?
Unaweka hapo juu do like. Alafu finya hapo kwa
Cash and then TikTok. Inaitwa TikTok.
ha, hebu finya hapo kwanza.
Ni
No, una choose. Hebu naweka pesa kwanza.
Simeweka pesa kwanza inani.
Inashuka.
Hebu jaribu.
Kuna hadi deluxe hapo chini.
We.
Ama hiyo si pound wewe.
Ama pesa. Wapate 1 euro.
Labda hiyo hii ni
Look, ni £1. Look, Queen Elizabeth, £1.
So by the way, beshte yetu walikuwa na £1, so we decided to try kutumia hiyo automat, lakini wapi wapi, I think hii pound yetu ni mwitu.
labda wachukuangi pound, wanachukuanga manoti. Ah, babe.
Anyways, sahi toke choo tuendelee na safari.
Hiyo watu wote lazima tupitie. Lazima tupitie hapa.
I can actually scan my own card. Tunaweza scan tu ama?
So sahi guys, tumefika Heathrow. Sijui kawa watu wa UK wanasema hey ro, hey, Jesus Christ. Anyways, tumefika. So tunaenda kuchukua luggage za mabeshte wetu, tunaenda kucheck out. Na one of us ako na Kenyan passport, na wacha niwaonyeshe ile hustle inakuanga kama una travel na the Kenyan passport na the good thing about the German passport.
Kwa sababu hii line ya police control, kama uko na EU passport hautapitia. Lakini kama uko na passport ya Kenya, imagine hii line lazima uchape.
Na pale mbele, pale penye hakuna watu wengi. Hapa ni wenye wako na hizi passports. Hizi EU, hizi zote. Hao watu hawapangi line. Lakini hizi nyagaragaria zingine zote lazima tupitie hii line iko hapa. Ama tupitie hiyo line.
Kwanza. So where is Tabitha?
Huku siwezi jaribu hata kutoa ndururu. Unatoa 10 bob inatoka ikiwa 5 bob.
So guys, tumemalizana na passport control. Sasa tunaenda hii place ya kuchukua mzigo kama nilivyo nilikuwa nimewaambia. Alafu imechukua time. So hata kama tungetoka like without going through the passport control juu ya EU passport, lazima tungekuja kugoja hapa. Kama mnaona it's like almost 40 minutes later na ndio bags zinakuja. Ndio wamefungulia bags hayo. Anyways, wacha tuchukue bag alafu tuende nje pamoja tuone UK, to breathe hewa ya UK hata kama tunai breathe already huku ndani ya airport. So guys, kama mnavyoona bags zimeanza kutoka. Huyu ni Sly, hayuko sure bag yake inakaa aje, ndio maana anaangalia name tag. Anyways, kama una travel na unaenda na ma suitcases, make sure you mark with something. Si lazima ufunge na padlock, unaweza weka ka tag, something kukuonyesha suitcase ni yako, kwa sababu soko ni kubwa and people are buying the same things. Hautaki kupoteza mzigo. So just to confirm, ndio hiyo hapo. So guys, hapa tumechukua mizigo, tuko kwa parking ya Terminal 5. So tunataka kwenda kwa gari ndio tutoke tuende nje. Na the first thing kwanza nataka kuona hata ni highway za huku Germany. Unajua of course tutapita through the highway tukienda kwa hoteli. But so far so good. So far so good zile vitu naona huku. So by the way guys, mimi sasa ndio nimekuja UK for the first time ama London for the first time, na inanipatia vibes za home. Sijui ni juu ni kama ndio walicolonize Kenya, ndio maana most of the things huku zinakaa home. Hebu angalieni mniambie kama mimi ndio naona zangu. Angalieni mniambie hii kama haikai street fulani Kenya. Alafu unaona venye hiyo sky iko blue vizuri, ni kusupu. Nimewambia tumetoka Terminal 5. Angalieni tu mniambie tu hii kai kama ni airport ya home. As in ukitoka airport ama ukienda airport inakaa tu. Mimi hizo siku nimekaa hapa nimepata tu vibes, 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 vibes za home. Naongea past tense juu sahi na voice over hii video. Najua unajiuliza he, sahi ndo tunaenda UK na unasema venye umekaa huku. Anyway, welcome to London. This is my friend Tabitha.
Hazibambi.
Oh, you Kenyans? Oh, say you're from Zimbabwe. I was like, no, I'm not from Zimbabwe.
Because Kenya we don't say Kenyan,
We say Kenyan.
we say Kenyans.
So I'm from Zimbabwe. They're like, what am I supposed to do here?
Ni hivyo sasa Tabitha.
By the way, one thing nimenotice, I guess watu wa huku hawamissingi home sana. Kama streets zinakupatia tu vibe ya home, cause Germany, sijui kama watch video yangu ya highway. Things are so different, like the road signs, everything. Alafu huku nimenotice watu wana drive hectic tu kaa Kenya. Huh? Yeah, hii ni Kenya in, it's like we have like a small London or small UK in Kenya. Anyways guys, sahi tume touch down. Kama mnavyoona sahi tunaelekea kwa hoteli.
Umeona tukiwa kwa flight hiyo ni ya Tesco.
In 1 mile, keep left onto the A40 towards Sudbury.
Mzee.
Guys, najua nilikuwa nimesema nimemaliza, but ebu oneni hizi mahau. Ebu oneni tu hizi mahau mniambie hizi place mnajua. Hata najua wengine wenyu hawaamini niko UK. Najua kuna wase wanasema tiga maheni we uko Kenya. Niambieni tu. Lakini sasa hiyo naona sasa hiyo umeona basi. Lakini apart from the bus, hizo vitu zingine kwanza hapa Thika Road pale hapo karibu na Garden Estate hiyo area. Ebu muone mtaniambia.